Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Ujambo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu, kipindi ambacho hukujia muda na wakati kama huu. Tunakualika leo hii ili tuweze kuangazia mradi wa Morocco Square. Shirika la Nyumba la Taifa limejenga majengo manne, tawa nne katika msingi mmoja, ambapo jengo moja ni hotel, King Jada Hotel. Jengo la pili ni jengo la ofisi, maofisi mbalimbali. Jengo la tatu ni jengo la biashara, lakini pia kuna jengo la makazi. Sasa leo tunataka kukuonyesha wale wafanyabiashara ambao tayari wamefika katika jengo hili la Morocco Square na wamekwisha anza kutoa huduma zao mahali hapa, ambapo ninyi wananchi mnaalikwa muweze kufika katika maduka mbalimbali ambao tayari wameanza kutoa huduma ili muweze kujipatia bidhaa mbalimbali, kwa sababu Shirika la Nyumba la Taifa linakujali wewe mteja, linamjali kila Mtanzania ili aweze basi kunufaika na kile ambacho imewekeza kwa muda mrefu katika jengo hili. Twende sasa tukayaone baadhi ya maduka hayo ambayo tayari yamekwisha anza kutoa huduma zao, na wapo hapa kwa ajili ya kukuhudumia wewe mwananchi. Na ukumbuke kwamba mradi huu wa Morocco Square hususan katika jengo hili la biashara mbalimbali zipo, biashara mchanganyiko, lakini zimepangwa kulingana na biashara gani inafanywa mahali hapa, huyu akae hapa na huyu akae hapa. Wao wana mengi sana ya kutueleza kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Mimi naitwa Domina Remanyila, kwa niaba mwenzangu ambaye tunashirikiana kuandaa kipindi hiki, tunakualika wewe uweze kujiunga nasi ili uweze kuyasikia yale mengi wanayosema wafanyabiashara hawa. Karibu mtazamaji. Wakati wa kipindi cha msimu wa sikukuu, mambo huwa mengi na huwa mazuri sana, kama ambavyo unashuhudia. Hii ni alama tosha kwamba sasa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, tunaelekea katika msimu wa kufunga mwaka. Lakini Shirika la Nyumba la Taifa sasa mambo yamekuwa bam bam, mambo yamekuwa mazuri sana, ambalo ulikuwa ukilisubiri kwa hamu mtazamaji, tayari limewadia. Nazungumzia shughuli ambazo mbalimbali zinakwenda kufanyika za biashara katika jengo la Morocco Square. Hapa nilipo ni sehemu tu mojawapo kati ya nyingi ambazo wafanya biashara tayari wamekwisha weka bidhaa zao ili kuweza kutoa huduma kwako wewe mtazamaji na wale wote watakaofika katika jengo hili la Morocco Square. Nilipo ni African Grow. Pembeni yangu ndiye ambaye anahusika na eneo hili. Karibu jitambulishe jina lako na kisha utueleze sasa wewe ni kipi ambacho unakitoa, huduma zipi ambazo zinapatikana mahali hapa.
Kwa majina yangu naitwa Lois Floris, tuko hapa Africa Glow. Sisi hapa ni wahudumu na watoaji wa bidhaa salama kabisa za ngozi zinazosaidia kutibu wale wenye chunusi, melasma, mikunjo katika ngozi. Bidhaa zetu zinasaidia sana. Bidhaa zetu zinatoka UK. Karibuni sana.
Utofauti wa bidhaa zenu na zile ambazo tunaziona sehemu nyinginezo, sana tunapolizungumzia jengo la Morocco Square, kwa sababu tuna watazamaji na wananchi wanaamini kwamba wale watoa huduma ambao wanafanya biashara zao katika jengo hili ama kwa hakika ni watoa huduma kweli kweli kama ambavyo wewe umejinadi.
Yeah, sisi bidhaa zetu jamani ni original sana, zinatoka UK, zimethibitishwa ni original, so karibu sana. Bei zetu sio kubwa sana, ni bei za kawaida. Mtu usiogope jengo kasema oh, labda ni jengo liko hivi. No, bidhaa zetu sisi ni very affordable, na tunaelekea sasa msimu wa sikukuu, tuna off 5% kwa mteja mpya utakayekuja, hata kama ni wa zamani, tuna ile full package. So karibu sana, karibu sana huu kuelekea msimu wa sikukuu, siogope, karibu.
Unadhani Africa Grow kuwa katika jengo hili la Morocco Square kutasaidia kwa namna gani katika biashara ambayo wewe unaifanya?
Kutasaidia sana kwa sababu watu wanaokuja hapa nimepata pia wateja wapya kuja hapa tofauti na tulipokuwa mwanzo. So nashukuru sana National Housing kwa kupatia nafasi kuwepo hapa. Naamini Kuna namna nitapiga hatua.
Tofauti ya biashara ulikokuwa ukifanya hapo awali na sasa unapofanya katika jengo hili ni ipi hasa ambayo unaiona?
Utofauti ni mazingira pia. Hapa nimepata mazingira mazuri, hata wateja wangu wanafurahia sana, so wanashukuru sana. Yeah.
Ni Africa Grow. Hapa ni moja kati ya duka ambalo linatoa huduma ya masuala ya ngozi, mambo ya vipodozi na kadhalika, kama ambavyo dada ametueleza. Huyu ni mmoja kati ya wengi ambao tayari wako katika jengo la biashara la Morocco Square ambalo Shirika la Nyumba la Taifa limewekeza mahali hapa ili kuweza kuwasaidia pia wafanyabiashara kuweza kutoa huduma mbalimbali, bidhaa mbalimbali ziko mahali hapa. Kumbuka tunapolizungumzia jengo la Morocco Square tunazungumzia majengo manne haya mazuri.
Mazuri
Wow. Ehe.
mazuri sana, yani ukizungumzia Dar es Salaam ni Tanzania.
Yes.
Yeah, Tanzania ni jengo zuri, very classic. Karibuni sana jamani, usiogope, karibu karibu karibu.
Hivi unavyofanya biashara hapa wewe unaweza ukahisi kama uko wapi unapokuwa humu ndani, hali ya hewa kama hii, jengo zuri, muonekano mzuri na kadhalika.
Najisikia furaha sana, wateja ukija hapa ni full IC jamani, ni pazuri mno. Karibuni karibuni sana.
Mtazamaji, tuendelea na kipindi chetu na leo kumbuka, tunaangazia mradi wa Morocco Square. Tayari wafanyabiashara wamekwisha ingia katika jengo hili na tayari biashara zinaendelea kama ambavyo umeshuhudia tulivyokuwa pale Africa Grow. Lakini asante na sasa, oh, nzuri za kwako, salama kabisa.
Karibu sana. Habari yako? Kwema? Salama kwema?
Ehe, naona hapa kuna mambo ya mavitasa vitasa.
Karibu sana. Yes, tuna vitasa smart lock wanaita wazungu, lakini kwa Kiswahili tunasema vitasa vya kisasa zaidi tuseme.
Aha, usasa wake hasa ni upi?
Usasa wake ni kwamba hivi vitasa vinatumia password wakati wa kufungua, lakini unaweza ukatumia fingerprint kama unavyoweka kwenye simu yako, unatoa lock the same na hivi vitasa. Lakini pia unaweza ukafungua kwa kutumia kadi. Hivi vitasa vina kadi kama hizi. Kwa hiyo unapokuwa na kitasa hiki mlangoni kwako, una uwezo wa kufungua kwa kutumia kadi, unagusisha hapa hivi, inafungua, unaingia. Lakini pia ina njia ya application, unaweza ukafungua kwa kutumia simu yako, na ndio maana tunasema vya kisasa zaidi. Lakini pia unaweza ukatumia Bluetooth. Nadhani watu wengi kwenye simu wanajua wana Bluetooth, so hata kwenye mlango unaweza ukafungua.
Yeah.
Lakini pia ina njia ya Wi-Fi. Wengi tu tunajua Wi-Fi unatumia kuconnect sijui kwenye simu na nini hivyo, lakini kwenye mlango unaweza ukaitumia kufungua na ukafungua ukaingia. Sio, umenipata kidogo hapo? Lakini ina njia ya mwisho ya ufunguo ule wa kawaida.
Nakupata.
Kwa hiyo hii labda in case labda mlango betri zimeisha, haujakuwa na taarifa, lakini inakupa taarifa kabla ya wiki 2 betri kuisha.
Okay.
Kwa unaweza kukuta labda ulisafiri ukawa umetoka, alafu ukakuta namna hiyo, unaweza ukatumia ufunguo then ukafungua ukaingia.
Sasa kwa mfano tunashuhudia hizi kamera ambazo zinafungwa majumbani, maofisini na kadhalika.
Ndio, ndio,
Mtu anaweza akamwona mgeni ama ninyi mlioko ndani akiwa mbali, si ndivyo?
ndio,
Lakini je, kwa upande wa vitasa, kwa mfano nimefunga sasa nyumbani kwangu, lakini sipo pale, niko mbali na kuna mgeni anataka kuingia, labda nyumbani sasa hamna mtu kwa wakati huo, labda ni fundi anataka kwenda kufanya shughuli, namfahamu na nini, huko nilipo mimi naweza kumfungulia kwa kupitia na teknolojia hii,
ndio, yes, ndio, ndio, yes. Yes, unaweza ukamfungulia kwa kutumia simu yako kwa sababu kuna application, lakini pia kwenye application hapo hapo inakupa ruhusa wewe ya kugenerate password ambazo tunaita one time password.
simu yangu.
Kwa Kiingereza wanaita OTP. Zile OTP unamtumia, anafungua. Akishamaliza kufungua akiingia, zinakuwa zimemaliza kazi yake.
Wow.
Maana yake akitoka atatoka, then akitaka kuingia tena atakuomba uweze kumtumia tena ili aweze kufungua.
Akitaka kutoka tena. Aha. Lakini kwa nini ninyi mkaamua kuja kufanya biashara yenu hii katika jengo la Morocco Square? Majengo yako mengi, kipi hasa ambacho kimewasukuma?
Hapa kwenye jengo la Morocco Square, kwanza cha kwanza kabisa ni jengo liko vizuri. Cha pili liko sehemu ambayo ni center. Manake nini maduka yake alivyokaa na watu, naweza nikasema kwamba tunavyozungumza center, yani tuseme ni kama ni katikati, si ndio?
Katikati.
Manake Uwezekano wa kupata watu ni mkubwa zaidi na kufikika ni vyepesi zaidi. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kafika, haijalishi ana pesa sana hana pesa sana, anaweza kufika na akashuhudia, kama ni kununua akanunua, kama ni kutizama kujifunza akajifunza.
Mnatoa na huduma pia ya mtu kutizama, kujifunza.
Yes, anaweza kujifunza.
Aha. Lakini unadhani jengo la Morocco Square ambapo wewe mmeweka biashara yenu mahali hapa, kwa kiasi gani litaweza kusaidia ninyi kutoa huduma vilivyo kama ambavyo mnakusudia?
Ndio. Jengo la Morocco Square. Kwanza tuelewe jengo la Morocco Square ni jengo kubwa ambalo limegawanyika, lina apartment. Maana yake sisi kuja kuweka biashara yetu hapa, tunalenga kuna wakazi wa maeneo ya hapa ambapo kuna apartment zipo, lakini pia kuna watu wanakuja kwenye maofisi kwenye hili eneo lina ofisi mbalimbali. Kwa hiyo wale watu wanaokuja hapa watapata opportunity ya kutufikia sisi. Kwa hiyo tunaweza tukasema tumeweka labda ofisi iko tuseme Sinza kule, labda tutapata tu watu wanaopita njiani, lakini hapa tunapata watu mbalimbali. Kuna maofisi mbalimbali, labda tuseme kuna majirani zetu hapa, kuna watu wanasafiri kwenda nje ya nchi na kuja. Kwa hiyo anavyokuja kusafiri atapata opportunity ya kuona tunachokifanya, then anaweza akanunua, ama siku nyingine akaja au akatuletea wateja wengine ambao wana uhitaji lakini hawajawahi kuviona hivi vitu.
Sasa ndugu yangu, pamoja na haya yote ambayo tunazungumza mimi pamoja nawe mahali hapa, kipindi hiki ni kipindi cha msimu wa sikukuu.
Ndio. Ndio.
Ninyi mmejipanga vipi kuhakikisha wateja ambao wanakuja hapa wananufaika kwa kiasi kikubwa na msimu huu wa sikukuu?
Okay. Kwanza sisi kwa upande wetu, kwa wateja ambao tunawahudumia, tuseme kwa mfano wanaochukua vitasa, si ndio? Sasa hivi unaponunua kitasa tunakupa ofa ya kwenda kufungiwa for free. Maana yake fundi atatoka kwetu, wewe utachukua tu kitasa ataenda akakuwekea. Haina haja ya wewe kutafuta fundi kwamba sijui nitampata wapi fundi, inahitajika labda fundi aliyesomea hivi vitu. Hapana. Unapokuja utanunua kwa bei nyepesi kabisa ambayo itakufaa, lakini pia fundi atatoka kwetu, hautaingia gharama ya kwenda kufungiwa kitasa tena nyingine. Umeshanunua na fundi anatoka kwetu, tunaenda kufungia.
Miundombinu iliyopo katika jengo hili la Morocco Square, unavyoiona wewe, unadhani kwa kiasi gani itarahisisha ufanyaji wa biashara yako?
Miundombinu iko vizuri. Maana yake tunasema kwamba tukisemea nje ya hili jengo, si ndio? Inamruhusu mtu yoyote kuingia hapa hivi, awe ana gari hana gari. Maana yake kuna watu wengine wanasema nikija pale hamna parking, nikija pale tunapata usumbufu. Hapana, lakini jengo liko vizuri na pia lina support mtu yoyote kuingia hapa, na tuseme tu hata sisi tulioko hapa ndani tunapata vitu, tuseme tupo hapa ndani, huduma iko vizuri, tuko kwenye AC hapa sasa hivi, si ndio?
Ni kweli.
Jambo liko vizuri. Lakini pia ukihitaji kwenda kuenjoy kidogo pale nje, eneo liko vizuri. Hatujabanwa, hatujabanana. Sio nilipata.
Sawa sawa. Mtazamaji utakumbuka katika mazungumzo yake ndugu yetu huyu ameeleza kwamba jengo hili na sehemu ambao wao wapo wanatoa huduma hii ni kwamba ni rafiki na kwamba kwa sababu hapa kuna watu wa aina tofauti watakuwepo katika eneo hili la Morocco Square. Ni msingi mmoja lakini umebeba majengo haya manne. Hapa kuna hoteli King Jada Hotel, kuna nyumba za makazi, kuna jengo ambalo linahusiana na mambo ya ofisi tu, na kuna jengo ambalo lenyewe ni mambo ya biashara tu. Na leo ndo tuko hapa, kwani biashara zimekwisha anza. Hapa tulikuwa tukiangalia teknolojia mpya ya vitasa majumbani mwetu. Simon Kurwa, asante sana na hongera sana kwa teknolojia hii ambayo umeileta katika jengo hili la Morocco Square. Sina shaka hapa mambo yatakuwa mazuri sana, kwa sababu ukiliangalia jengo tu lenyewe lilivyo na bidhaa ambazo zinapatikana mahali hapa zote ni nzuri na ni OG. Kipindi Maisha ni Nyumba, endelea kwa pamoja nasi.